Команде на счет три. Раз, два, три. Ура!
Nam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo Mungu wetu ametupatia nafasi ya kuiona tena siku hii. Kubwa ni kutokea kule nchini Russia, na mimi Simon Mzwanda niko na timu ya TanAfrica TV ambapo moja kwa moja tunakuungurumishia matangazo haya. Moja kwa moja turudi katika ukanda wa Afrika Mashariki kabla hatujaendelea na mambo yanayoendelea kule Urusi. Na hapa tunarudi katika taifa la Kenya ambapo tunamwangazia rais mteule wa Jamhuri ya Watu wa Kenya ndugu William Samoei Ruto. Ni rais mwenye hofu ya Mungu, mwenye kuonyesha nia ya kuwakomboa wa Kenya. Maneno ya wahenga yaliwahi kusema, nyota njema huonekana asubuhi. Rais William Samoei Ruto aliyeongea waziwazi bila kuhofia kukatiwa misaada ama kuangaliwa vibaya na nchi za Magharibi pamoja na Amerika, kwa kusema wazi msimamo wake wa kutokukubaliana na mapenzi ya jinsia moja ndani ya ardhi ya taifa la Kenya. William Ruto anaingia na kubwa alilolifanya ni kuhakikisha kuleta unafuu wa maisha kwa raia wa Kenya, lakini pili, kuimarisha sekta ya uchumi katika maeneo mbalimbali na kuhakikisha analifanya hilo kwa umadhubuti mkubwa. Ndipo sasa anatoa kauli ya kuhakikisha anaweza kuagiza mafuta moja kwa moja kutokea nchini Urusi, licha kwamba taifa la Urusi limewekewa vikwazo vya kiuchumi na mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Ama kwa hakika kitendo kilichofanywa na Ruto ni kitendo cha kijasiri na ni kitendo kinachoonyesha uzalendo kwa raia wa Kenya na chenye nia thabiti ya kuokoa maisha ya raia wa Kenya. Wito wa TanAfrica kwa Wakenya wote ni kumlinda rais mliyempata sasa, maana aina ya watu wenye misimamo ya aina hii ni watu wanaochukiwa sana na mataifa ya Marekani pamoja na nchi za Magharibi. Mara baada ya hapo, na sasa tuelekee nchini Tanzania.
Naomba niruhusu niseme kwamba katika mwaka wa fedha wa 20 wizara inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 550,879,000 ikiwa ni mapato ya serikali yatakayopatikana.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Siku chache zilizopita alifanya mabadiliko madogo kwenye baraza lake la mawaziri. Wapo waliotoka kabisa, wapo waliobadilishiwa vitengo na wapo walioingia. Lakini leo TanAfrica itamwangazia Balozi Mulamula aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ambapo rasmi alionyeshwa mlango wa kutokea na kuachia nafasi aliyonayo. Ni Balozi Mulamula huyu huyu aliyekuwa akitoa maneno ya kejeli, dharau na kukosa adabu kwa serikali ya awamu ya tano, na hasa kwa kujipambanua kwa kusema kwamba serikali ya awamu ya tano hakuna chochote ilichofanya zaidi ya hichi ambacho wao wanakuja kuingia na kukifanya. Watanzania wamemshukuru sana Mama Samia kwa hiki alichokifanya, maana Mama Samia alikuwa ni makamu wa rais chini ya serikali ya awamu ya tano ambayo ilikuwa ikipakwa matope na Mama Mulamula. TanAfrica ilifuatilia kwa ukaribu ziara ya Mama Mulamula na makamu wa rais ndugu Isdori Mpango kule nchini Marekani. Picha hii inayoonekana pichani kiuhalisia ni makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania ndugu Isdori Mpango ndiye alitakiwa awepo kwenye picha ya pamoja na Rais Joe Biden pamoja na makamu wake. Swali ni kwa nini Balozi Mulamula alikaa hapo? Lakini swali la pili, Mulamula alimwambia nini bosi wake Isdori Mpango mpaka asiweze kuhudhuria na kuwepo katika eneo hili ambapo kimsingi alitakiwa awepo? Mama Mulamula anatakiwa afahamu serikali ni taasisi ambayo ina utaratibu wake katika kujiongoza na ina mambo yake. Hivyo basi haina mjuzi, haina mjinga, Yoyote atakayeingia ni lazima afuate taratibu na sheria walizojiwekea katika kulinda mipaka ya kazi. Kwa heri Balozi Mulamula, tutaonana tena baadaye. Na mara baada ya kutokea kule Tanzania, na sasa moja kwa moja tunaelekea nchini Urusi ambapo tutakwenda kuwaletea taarifa kamili kuhusiana na kile kilichokuwa ama kinachoendelea hivi sasa. Ni kukua kwa taifa la Urusi na kumeguka kwa taifa la Ukraine. Rais wa Jamhuri ya Watu wa Urusi alitangaza rasmi njia halali ya kidemokrasia kwa watu wanaoishi katika ardhi ya Ukraine kujiunga na taifa la Urusi, na hatimaye kura zikapigwa na waliotaka kutoka hatimaye wakalimegua katika ardhi ya Ukraine na kujiunga na ardhi ya Urusi. Ukraine tunayozungumza leo sio Ukraine tuliyoizungumza juzi, maana Ukraine tuliyoizungumza juzi ilikuwa ni Ukraine kamili, na sasa Ukraine tunayoizungumza leo ni Ukraine iliyomeguka na itaanza kutafunwa kutokea ndani ya ardhi aliyokuwa akiikalia. Viongozi wa pande la ardhi lililojiondoa katika nchi ya Ukraine na kujiunga na Urusi wameahidi kushirikiana vyema na kuonyesha mshikamano katika kulinda ardhi ya Urusi ambayo iko ndani ya ardhi ya Ukraine. Wakati hayo yakiendelea katika taifa la Urusi, nchini Ukraine nako rais wa nchi hiyo ndugu Zelensky tayari ameshaingia makubaliano ya kusaini ule mkataba wa kujiunga na Umoja wa Ulaya NATO. TanAfrica tunaendelea kufuatilia kwa karibu mgogoro huu, na kinachoibuka sasa tunaangazia tahadhari iliyotolewa na ndugu Vladimir Putin kwa kuonyesha wasiwasi wake kwa taifa la Ukraine kujiunga na nchi za Umoja wa Ulaya yani NATO, kwamba linaweza kuhatarisha usalama wa taifa lake, na alisema hatokubali kuachilia taifa la Ukraine kujiunga na taifa ama nchi za Umoja wa Ulaya yani NATO. Kinachoshuhudiwa pichani hapa ni tukio la Bwana Zelensky kutia sahihi mkataba ambao utampeleka moja kwa moja kumpa fursa yeye kuliunganisha taifa la Ukraine na nchi za Umoja wa Ulaya, jambo ambalo limepingwa vikali sana toka awali na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Je, ni nini kitakuja kutokea baada ya hapo? Swali kubwa la TanAfrica kwa wote wanaofuatilia taarifa zetu. Je, utakuwa ni mwanzo wa vita kuu ya tatu ya dunia? Na hii ni kwa sababu gani? Kile alichokikataa Urusi dhidi ya Ukraine ndicho ambacho Ukraine amekifanya, hivyo kinaweza kuhatarisha usalama wa taifa la Urusi. Je, Vladimir Putin atakubali ama atakuwa tayari kuilinda nchi yake ya Urusi kwa gharama yoyote? Na kwa maana hiyo tunaweza kuanza kushuhudia makombora ya NYUKLIA yakianza kuvurumishwa, hasa kutokana na hali ya uwepo wa mataifa ya Umoja wa Ulaya katika vita hii ya Ukraine. Mungu ibariki TanAfrica TV, Mungu ibariki Afrika. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.
Ура!